Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikwambia kwamba siku ya leo niko Tunduma ambako nilikuja kwa ajili ya kukutana na ule mtoto mdogo ambaye anauza mayai, ambaye video yake imekuwa ni video pendwa kwa watu wengi sana, na mbele ya kamera huyu ni baba yake. Sasa nataka pia tuzungumze na baba mwenyewe, atuambie mawili matatu ambayo yanamhusu mtoto wake, tuendelee kufahamu zaidi. Blaza, mambo vipi?
Shwari kama ka
Kama kawa kwema.
fresh.
Hebu jitambulishe Watanzania wakujue.
Okay, kwa majina naitwa John Michael, naishi Tunduma.
Naishi Tunduma.
Ndio.
Sawa, wewe ndo baba mzazi wa kijana Lau.
Ndio.
Sawa, huyu kijana wako amesema na miaka 12, ni sawa?
Ni sahihi.
Ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa pili,
Kuna kakake mbele au dadake?
dada yake.
Sawa. Video ya kijana wako ambayo alirekodiwa akiwa anauza mayai ni video ambayo imewavutia watu wengi sana, namna ambavyo alitoa yai kumpa mtu bure. Pengine wewe mara ya kwanza unakutana na hiyo video ilikuweje na ulikutana nayo wapi hiyo video?
Kusema kweli hiyo video mimi nimekutana nayo siku ya pili ya tukio. Baada ya ndugu yangu kunipigia simu kwamba bwana, mbona nimemwona mtoto wako TikTok hapa, inakuwaje? Nimemwona mwanao hapa. Nikamwambia mimi mwenyewe sijaelewa inakuwaje, lakini kuna watu walifika nyumbani. Maana baada ya kufika nyumbani mida ya saa 2 nimetoka kazini, nikakutana na taarifa kwamba Chief Goodlove amewaagiza vijana wake nyumbani, wamemletea msaada Bwana Lau. Ameguswa kulingana na umri alionao na kazi anayoifanya, anapambana aliyakuwa umri wake bado mdogo. Kwa hiyo wamesema kesho asubuhi watakuja tena. Baada ya hapo ndio hizo hayo maelezo nikawa namwambia ndugu yangu sasa kwamba ndio nimepata hizo taarifa, kwa hiyo sijajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo nahisi Watanzania wameguswa kulingana na jinsi dogo alivyokuwa anauza mayai huko, amempa mtu yai bure pasipo kujali kwamba anapata hasara kiasi gani au nyumbani atakwenda kusemaje na nini. Amempa mtu yai huko, mtu kaguswa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana unamuona dogo ana trend kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa. Video ilionyesha mtoto wako kaombwa yai na yeye akalitoa yai for free. Baada ya kuona kijana wako ametoa yai for free, nini kilikujia kwenye akili yako? Ndivyo ulivyomfundisha?
Kimsingi niseme pia ni malezi, maana namna tunavyoishi familia yangu mimi, tunajua mazingira yetu yako chini kulingana na hali ya uchumi na nini. Kwa hiyo tunajua huyu hana, unaweza ukamsaidia, unaweza ukawa na 200, mwenzako ana shida na shilingi 100, wewe una 200 ukamgeia 100. Kwa hiyo sio kwamba labda nikimpa mzigo kwamba dogo kapambane huko namwambia uende ukagawe bure. Hiyo ilikuwa ni nafsi yake kulingana na Mwenyezi Mungu, ndivyo alivyomjalia siku hiyo. Lakini pia alivyorudi nyumbani kwenye hesabu zake, maana siku ile alipoteza mayai mawili. Lakini pia mayai mawili hayo yaliyopotea, ilo yai moja alisema hajui. Lakini ilo yai moja akasema sijui alidondosha hela. Basi nikamwambia unajitahidi wewe mtoto wa kiume unaangushaje hela? Mambo yakawa hivyo, ndio siku hiyo ilivyokuwa. Maana kulingana na umri wake sio mara ya kwanza yake kupoteza. Kuna muda anaweza akaja labda amepoteza mayai 4, matatu, mawili, hivyo amekuja labda amemaliza tray moja hiyo. Mzigo hela inayokuja imekosa 2000, 1000, sio kila siku lakini hayo yanatokea. Kwa hiyo nazidi tu kumpa moyo kulingana na umri wake.
Sawa. Kijana wako kimuonekano ni kijana mdogo ambapo watu wengi wanatarajia kuona atakuwa yuko shuleni. Imekuweje hayuko shuleni?
Sawa. Issue ya shule kuna changamoto kidogo iliyotokea. Maana dogo alikuwa anaishi kwa dada yangu. Kuna dada yangu yuko Rukwa kule Ziwa Tanganyika. Kuna dada yangu alikuwepo kule ameolewa, ndio mwanangu alikuwa anaishi kule. Lakini sasa baada ya sister kuwa ameachana na mume wake, ikaonekana issue ya kuwatunza wao ni ngumu. Sister naye anataka akajipambanie kivyake. Kwa hiyo tukafanya issue ya uhamisho, lakini pia mimi hapa kuna sehemu moja hivi nilikuwa nimeplan kwamba tuende tukalime. Sasa mazingira kwa sababu ni mbali, nauli zile za kwenda na kurudi hatuwezi, na kusema kwamba kutumia hela hatuwezi, twende tukalime wenyewe kwa mkono wetu. Tulivyokwenda kule, bahati mbaya nikawa nimepoteza mtoto. Yaani nimefika hata mwezi bado mtoto akawa amefariki. Kipindi hiko ndo niko shule ile, ndo nilikuwa Plani kwamba dogo atakapokuja, kwa sababu sister kule hawezi kumlea, atakapokuja asome huko. Lakini sasa kule tukawa tumefisha mtoto. Shughuli zile kule nikawa nimefanyaje, nimeacha, na maana mazingira yale nikaona hayafai kuishi. Nikawa nimerudi mjini. Kwa sasa ishu ya dogo kwenda kule kusoma ikawa ni ngumu, na kulingana ni darasa la 4, process wao wenyewe wanavyosema wataalamu waliosoma kwamba muda ule hawezi kumuhamishia tena mjini. Ina maana anatakiwa aende akasome kule, kwamba darasa la 4 kufikia mwezi ule ni ngumu, hawezi kufanyaje, hawezi kumuhamisha. Kwa hiyo nikawa nimemwambia mwanangu, ingawa maisha ndivyo yalivyo ni magumu, wewe tulia hapa, tupambane, tuangalie labda mwakani itakuwaje. Maana hata sare zake hizo alizokuwa anasoma huko alikokuwa nazo. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Ndio maana yupo haendi shule katika mazingira hayo. Lakini pia nikaona, maana mimi mwenyewe nilikuwa najishughulisha na issue za kuuza mayai. Baadaye hapo nilivyoziacha, yeye mwenyewe akasema, baba, na mimi naomba niwe nafanyaje, niwe nauza mayai. Nikamwambia utaweza? Akasema yeye nitaweza. Baadaye nilipuzia, lakini nikawa nimembariki, ni mtoto wa kiume, maana kuna watoto wengi tu ambao wana umri wake na wengine wako chini ya umri wake, wako hovyo wanazurula na nini. Nikaona sio vizuri, nakuja nyumbani mwanangu hayupo, ameenda kuzurula na nini, mara wao amepoteza kitu cha fulani, mara sijui kaiba kitu cha fulani. Nikaona hivyo vitu sio. Nikawa nimembariki pia nikamuelekeza, pambana, ni kwenda unauza na nini. Kwa kweli trip ya kwanza alienda, aliuza shilingi 5,000. Nikamwambia ujitahidi, yale mayai kidogo yaliyobaki, kuna kaka yake mtoto wa dadangu pia akaja akayachukua akaenda akayamaliza ile jioni. Siku tena iliyofuata akawa amebakiza kidogo. Lakini mara ya tatu akawa anamaliza mzigo hivyo, yani mpaka ikafikia tu tunampa tray mbili, anakwenda nazo huko, anaweza akabakiza labda mayai 20, wakati mwingine anamaliza, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni yeye ambaye alitaka awe anafanya kazi ya kuuza mayai.
Ndio.
Sasa kama baba, pengine ile siku ya kwanza ni kijana wako sasa ameingia kufanya kazi mtaani kuuza mayai, wewe unakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu bado ni kijana mdogo afu ndo ameenda kazini. Siku ya kwanza wewe unakuwa kwenye moment ipi?
Kimsingi siku ile mimi nilikuwa niko kawaida tu, kwa sababu nilimuelekeza mazingira gani ambayo anatakiwa aende. Sikumuelekeza aende mazingira mbali sana kwa mara ya kwanza. Maana wakati mwingine mimi wakati nafanya zile kazi za kuuza mayai na nini, kuna wakati mwingine nilikuwa naenda naye. Yani nakwenda kufanya kazi na nini, kwa hiyo sehemu zote ambazo nilikuwa natembea yeye anazielewa. Kwa hiyo mara ya kwanza wakati namuelekeza nilimwambia usio unaenda mjini town sana kule. Uwage unauzia tu mazingira fulani. Yani kwa hiyo mara ya kwanza kwenda kuna sehemu ambazo nilimuelekeza awe anafanyaje, awe anapita kwenda kuuza. Lakini yeye mwenyewe baada ya kuwa amejizolea uzoefu akawa anaenda mara stendi ya zamani huko, anakwenda sehemu tofauti tofauti. Hivyo nikawa nina amani, maana alivyoenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu karudi, nikawa sina wasiwasi naye. Lakini kuna siku moja nimekuja natoka kazini kama saa 1 hivi, ndio nilikuta hajafika, na sio kawaida yake. Maana nilikuwa nishamwambia we saa 11, saa 12 we umerudi nyumbani. Siku hiyo nilipofika nyumbani hajafika, pale ndo kidogo nilikuwa nina wasiwasi kwamba vipi, mbona hajafika mpaka sasa hivi, kapotea au inakuwaje? Lakini wakati nakwenda kumtafuta nikawa nimekutana naye. Lakini pia tu nikamuelekeza usiwage unarudi usiku. Wewe si nishakwambiaga achage kurudi usiku, narudi ile mida saa 11, saa 12, maana unaporudi usiku wazazi tunakuwa tuna wasiwasi. Akaniambia sawa. Lakini tokea hapo anaendaga narudi muda mrefu.
Si sawa. Video ya kijana wako akiwa anamgawia mtu yai ni video ambayo imeteka hisia za watu wengi sana. Wanamuona kijana ni mwenye roho nzuri na roho ya kusaidia. Pengine amerithi kwa nani? Kwako au kwa mama?
Issue ya kusaidia, mama anasaidia, pia mimi nasaidia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba amerisi kwa nani na nini, Mungu ndo anayejua. Lakini kibinafsi tu familia yangu moyo mkunjufu hatuna.
Angekuwa mtoto mwingine angeogopa kugawa yai, angesema pengine nikirudi nyumbani nitapigwa. Unahisi kwa nini yeye kwake ilikuwa ni rahisi?
Anahisi ni Mungu tu ndivyo alivyomjalia siku hiyo. Maana baada ya kuwa nimeona hiyo klipu ndo nikawa namuuliza, sasa kwa nini hukuniambia kama umempa mtu yai? Kwa hiyo yale yote ambayo huwa unapoteza huaga unawapa, akawa hana majibu. Kwa hiyo nikawa nimeachana nayo.
Kwa hiyo ile siku ambayo amegawa yai kwako wewe alisema amepoteza.
Siku amegawa yai hakuzungumza kwamba kuna mtu aliyempa. Alikaa yeye kama yeye kwenye moyo wake. Hakuna alichokizungumza zaidi tu kwamba ni hesabu imekuja ni pungufu. Lakini Hajasema kwamba kuna mtu nilimpa na nini, maana alijua labda nikisema hivi wanaweza wakanifokea. Kwa hiyo ionekane tu nimepoteza, hesabu zimenishinda hivyo. Lakini pia nikawa nimemuelekeza tu kwamba unapotezaje, kuwa makini katika hesabu, au kuna sehemu huwa unaacha deli lako ile unakwenda kucheza. Akasema hamna, nikamwambia pambana. Kwa hivyo.
Ni watu kiasi gani wamejitokeza kwa ajili ya mtoto wako?
Kimsingi kama nilivyosema hapo awali, wakati siku hiyo natoka kwenye mishemishe zangu narudi nyumbani, taarifa nilizozikuta nyumbani ni taarifa za Chifu Godlove. Ndo taarifa ambazo nilizikuta. Pia siku hiyo nilikuta kuna chakula, na siku iliyofuata akawa amemletea godoro mbili. Maana dogo alisema sijui ana pa kulala, kwa hiyo akawa ameleta zawadi hizo godoro mbili. Kwa hiyo hamna mtu mwingine ambaye alishajitokeza zaidi ya chifu.
Sawa, dogo alisema hamna pa kulala.
Dogo alisema hamna pa kulala, na ni kweli. Alikuwa hana pa kulala. Alikuwa analala kwenye jamvi.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine godoro zilizoitwa na chifu ni kweli zinaenda kufanya kazi nzuri.
Uhakika godoro hizo zilivyofika, mwenyewe jana kalalia, maana yuko yeye na dadake. Kwa hiyo walilalia godoro ile.
Sawa. Kama baba unajisikiaje mtoto wako wewe wa kumzaa kwenye familia anakuwa ana trendi na ana trendi kwa mambo mazuri? Kama baba unajisikiaje?
Aisee, mimi najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana. Sijui hata nielezeje. Lakini najua mimi ninavyojisikia katika moyo wangu. Najisikia furaha sana, na pia naona yani kuwa ni kama mtu mwenye bahati. Pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ina maana Mungu ndivyo alivyonipangia hivi kwamba utazaa kijana wako atakuja atafanya hivi na nini. Maana mtu kama mimi kuja kuongea na Chief Goodlove ni yani ni ndoto kwanza. Ni mtu tu tulikuwa tunamsikia kuna mtu anaitwaga hivi anaitwaga hivi kama tunavyowasikia kina Diamond. Lakini sijawahi kuongea naye. Leo hii unakuta mtu anaongea na anasema nitakushika mkono, nitamsaidia mwanao, nitamsomesha na nini. Aisee, sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ashukuriwe, maana bila yeye najua yote haya yasingetokea, lakini kwa uwezo wake yeye ndo tumefika hapa.
Ni watu wengi sana ambao wameguswa na video ya mtoto wako na wametaka kumsaidia, akiwemo msanii Marioo. Pia naye alisema anamtaka, anamtafuta ili aweze kumshika mkono. Pengine ameshawafikia, na kama hajawafikia una lipi la kusema?
Issue ya Marioo mimi mwenyewe niliona tu mtandaoni. Nikaona kwamba Marioo anamtafuta kijana na nini. Lakini pia hakuna ambaye alishafika. Yani issue ya Marioo hatujamuona. Lakini pia kutokumuona huenda labda hajampata mtoto yuko wapi. Maana mimi la kumwambia mtoto yupo, kama ana moyo wa kumsaidia amsaidie.
Sawa, neno moja kwa Watanzania.
Mi nipende kusema tu kwamba nawashukuru Watanzania wote kwa ujumla, ingawa kwenye klipu hizo kuna klipu fulani hivi jana wakati wanaleta zile zawadi, kuna watu walijitokeza kwenye comment mle na comment matusi, baba bado kijana na nini, anashindwaje kumsomesha mtoto na nini na nini. Unajua kitu kimoja, watu wanaangalia upande wao. Umeona? Maisha ninayoishi mimi, hata hayo kumpa mwanangu huyo akauze yai, kuna mwingine hana. Hana kabisa. Umeona? Mtoto amebaki wa mtaani. Hebu fikiria mimi mtoto wangu mimi nimeona sikae nyumbani, ajishughulishe hivi, sawa eh? Ili mradi yale mahitaji kidogo tuyakizi, uvae, umeona eh? At least hata kulala naweza nikaja nikakununulia kitu kizuri, umeona eh? Pambana kwa sababu mimi napambana, kipato changu ni kidogo kulingana na hali tulionayo, siwezi labda kukimu mahitaji. Hebu na wewe tujipambanie hivi. Sawa? Leo hii mtu ananitukana mimi. Je, kwa yule mzazi amezaa mtoto wake na amemtelekeza, ye unamwambiaje? Maana kuna watu wanaishi hajui mtoto wake yuko wapi, anakula nini na nini hivyo. Kwa mimi nipende tu kuambia Watanzania, usijitazame wewe tu. Unatakiwa unapokuwa unazungumza jambo, unaangalia kwamba nazungumza hili vipi, au watu labda huenda mtu anaongea labda hajawahi kupitia shida, lakini alipitia shida anajua. Kuna muda mtu unaishi mpaka kodi unalipa labda shilingi 10,000, hauna 10,000 ya kulipia kodi. 10,000 kwa mwezi, na maana mtu mwezi mzima hajapata 10,000 ya kufanyaje, ya kuweka. Kwa wale ambao wameishi maisha tunayoishi sisi, wanajua kabisa kwamba nini kinachoendelea. Ndio kama hivyo akina Chief Goodlove wamejitoa, anajua Aliishi vipi? Hajaangalia kwamba mzazi huyu ni mpumbavu, mzazi huyu hana akili, umri ni mdogo, mbona bado kijana, anashindaje kumsaidia mtoto wake na nini? Hajaangalia hilo. Yeye ameangalia kijana ni mpambanaji na amejitolea kufanyaje kumsaidia mtoto wake huyo. Mimi nimshukuru, na pia kwa Watanzania wengine ambao wanaweza wakamsaidia bwana mdogo wamsaidie pia. Mimi nawashukuru wote.
Hebu taja namba yako ya simu kwa mtu ambaye anataka kumsaidia bwana mdogo.
Namba zangu za simu ni 0, nataja namba ya mke wangu 06 97 81 09 76. Hizo ndo namba za mke wangu ambaye ni mama yake Lau.
Sawa, shukrani.
Asante.